Wagombea walikuwa ambao ni wapigaji kura, wakati wa kujinadi wote wanakaa nje, na sisi tumeshuhudia ili mmoja asimkopie mwenziwe. Huo ni utaratibu ambao uko ndani na utaratibu wa ndani, na wasimamizi waliuelezea na mapema utaratibu huo. Lakini wakati wa kupiga kura, yule mgombea ambaye ni halali na yumo kwenye namba zetu na wote walikuwa na vitambulisho, kwa hivyo hakuna mgombea ambaye amepachikwa. Kulikuwa na utamaduni huko nyuma kwamba wagombea wanapachikwa kuja kumpiga kura fulani, kwa wagombea wote walikuwa na vitambulisho vyao, la kwanza. Lakini la pili, kulikuwa vile vile na upigaji wa ballots, yani karatasi za kupiga kura za ziada ambazo zinafanywa hila. Hilo halikufanywa, maana usimamizi wake wote ulikuwa chini ya ndugu yangu hapa Dr. Galos. Kwa hivyo zote zimetoka ofisi hii na security card maalumu ya usalama na zikapelekwa na hazikuwa na matatizo. Kuna sehemu mbili tatu picha imetoka, nyingine zimefanywa hivi, ndio wanarejea leo. Ndugu zangu waandishi wa ndugu zangu wanachama na ndugu zangu wananchi, nakwambieni Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote hizi, hakuna hata ngazi moja yenye uwezo wa kumtoa mtu. Tumefahamiana eh? Hakuna. Ndio maana tukasema kuna uchambuzi na mapendekezo. Maana uchambuzi, upembuzi na mapendekezo. Tunaweza tukapendekeza, lakini sio uteuzi. Kwa hivyo hizi lugha leo naomba mzijue tunazifanya vipi, na zote ziko kwenye vitabu vyetu. Kwa hivyo hakuna ngazi ya uteuzi. Ikishaambiwa uteuzi kama ilivyoandikwa hapa, basi ni halmashauri kuu kwa upande wa diwani ya mkoa na halmashauri kuu ya taifa kwa upande wa serikali. Nafikiri bunge na wawakilishi.